Mtoto aitwaye Joseph Juma mwenye umri wa miaka 4, mkazi wa kijiji cha Lyabukande, kata ya Lyabukande, wilaya ya Shinyanga, ameuawa kwa kupigwa na fimbo kisha kumwagiwa maji ya moto ya kupikia ugali na bibi yake aitwaye Tatu Moshi kwa madai kuwa anajisaidia hovyo hovyo kwenye nyumba yake. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ICP George Kyando, amesema tukio hilo limetokea Aprili 18 majira ya saa 11 alfajiri katika kijiji cha Lyabukande, kata ya Lyabukande, wilayani Shinyanga. Mtoto aitwaye Joseph Juma mwenye umri wa miaka 4 aliuawa kwa kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumwagiwa maji ya moto kabisa yaliyochemshwa kwa ajili ya ugali sehemu za tumboni na mguuni, pia akiwa na mdogo wake aitwaye Limi Lamek mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7 ambaye naye alipigwa kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake. Bado anaendelea kupata matibabu na majeraha machache kwenye mwili. Aliyefanya tukio hilo ni bibi yao aitwaye Tatu Moshi mwenye miaka 45. Amekuwa akiwaadhibu wajukuu zake ambao mama yake ni Helen Nicholas mwenye miaka 21. Huyu Helena ni mtoto wa kwanza wa mama huyu na inasemekana amezaa na wanaume wawili. Alivyozaa akarudi nyumbani na kuishi na bibi huyu, ameeleza Kamanda Kyando. Amesema bibi huyu amekuwa akiwaadhibu vikali watoto hao kisa kwamba wanajisaidia hovyo kwenye eneo lake na kwenye nyumba yake. Majeraha tuliyomuona nayo marehemu mengine ya muda mrefu, na kwamba kipigo hicho hakikuanza jana bali ni kisa cha siku nyingi. Kamanda huyu amesema hata yule mtoto mdogo naye ana majeraha ya muda mrefu. Hii inaonyesha kuwa bibi huyo alianza kuwatesa watoto hao muda mrefu. Huyu bibi tumemkamata na mama wa mtoto tumemkamata, upelelezi ukikamilika tutawapeleka mahakamani, amesema Kamanda Kyando. Hebu fikiria mtoto wa mwaka 1 na miezi 7, mtoto wa miaka 4 ambaye hajui jema wala baya, unamwadhibu kipigo hiki, ni ukatili ulioje! Najua matendo haya yanafanyika sehemu mbalimbali hapa mkoani Shinyanga. Nitoa wito kwa wananchi, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Sidhani kama haya mambo yalikuwa yanafanywa kwa siri, majirani walikuwa wanajua jambo hili. Hebu angalia mama mtoto huyu alikuwa anaangalia tu watoto wake wanapigwa, lakini hajatoa taarifa wala kwa kiongozi wa serikali ya kijiji. Hii inamaanisha wananchi wengi mnajua jirani anatesa watoto na hamtoi taarifa. Amemalizia kwa kusema tupeni taarifa za matukio hata kwa siri, kama hutaki kujulikana nipigie simu au SMS kwa kubipu 0739 009957, mimi nitakupigia. Hii itatusaidia kupunguza ukatili wa watoto. Ni tukio lililotokea pale mkoani Shinyanga la bibi kuweza kuwaua wajukuu wake kwa kuwachoma na maji ya moto. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media, unachukuliaje swala hili au unalizungumzaje sakata hili? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.